Mungu asipokutuma, he will not pay the nauli. Ukienda mahali ambapo God has not sent you, he will not pay the fare. Mungu alimtuma Yona Ninawi. Yona akawa hataki kwenda Ninawi. Akaenda wapi? Wakati anaenda Tarshishi, Biblia inasema alilipa nauli. Ukiingia kwenye mahusiano ambayo sio Mungu amekupeleka, God will not sustain that relationship. Ukienda mahali ambapo God has not sent you, utalipa nauli mwenyewe. Mungu hatalipia chakula ambacho hajaagiza. Uwezo wako wa kuisikia sauti ya Mungu ni rasilimali, it is an asset. Once you can hear the voice of God, your ability to hear the voice of God is an asset. Uwezo wako wa kuisikia sauti ya Mungu, uwezo wako wa kusikia Mungu akikusemesha ni mtaji. Itakuepusha na makosa, itakuepusha na kuumia, itakuepusha na guesswork. Kuna vitu vingi ambavyo vinajaribu kuwin attention yako. Kuna vitu vingi ambavyo vinasema God is talking, the devil is talking, your mind is talking. Na ndio maana lazima usikie sauti ya Mungu, lazima uisikie sauti yake ikikuongoza. Watu wengi ambao waliokolewa kwenye majanga na kwenye mambo magumu kwenye Biblia, it started from hearing the voice of God. Mtu wa kwanza ni Ibrahim, Genesis chapter 12. Alikuwa anatokea kwenye familia ambayo ilikuwa ni ya wachawi. Baba yake alikuwa mchawi. Familia ya kimaskini, familia ambayo walikuwa wanakufa, wanaacha watoto wakiwa wadogo. Biblia inasema God spoke to Abraham na akamwambia, toka katika nchi ya baba yako na uende mahali nitakapokuonyesha. Na hiyo ndio ilikuwa pona ya Ibrahim. Nuhu alijikuta kwenye ulimwengu ambao ulikuwa umejaa dhambi za kila aina, ulikuwa umejaa uchafu wa kila aina. And God was preparing a punishment. Mungu alikuwa anaandaa adhabu. Kilichomwokoa Nuhu ni uwezo wake wa kusikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu alipoisikia ile sauti ya Mungu, the Bible says he obeyed and he built an ark. Akaitii ile sauti, akajenga safina. Na hiyo ndio ilikuwa pona ya Nuhu na familia yake. Kwa hiyo pona yako wewe mtoto wa Mungu inaanzia kwenye kuijua sauti ya Mungu. Once you know the voice of God, kuna majanga mengi sana utayaepuka, because God is always speaking, God is always talking. Sauti ya Mungu sio kwa ajili ya wachungaji tu. Sauti ya Mungu sio kwa ajili ya manabii tu. Sauti ya Mungu sio kwa ajili ya mitume tu. Sauti ya Mungu ni kwa ajili ya kila mtu aliyeokoka. Kila anayeitwa mwana wa Mungu ana haki ya kuisikia sauti ya baba yake. Kila aliyeokoka ana haki ya kuisikia sauti ya Mungu na anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Na ndio maana nimesema all of you are going to be very strong Christians. Mtakuwa Wakristo ambao you can hear God by yourself. You can hear God by yourself. Utakuwa ni Mkristo ambaye hutegemei madalali kumsikia Mungu. Hutegemei mtu. I want those kind of Christians.